Tuko hapa leo katika manispaa ya Songea kwenye kikao chetu cha scout cha mwaka. Malengo ya kikao chetu, moja ni kutathmini shughuli zetu za scout kwa mwaka 2025, lakini mbili kupanga mikakati ya mwaka 2026 2027. Sasa kama unavyofahamu, wajibu mkuu wa scout tunaweza kusema ni chama kilicho ndani ya jamii, lakini kinatambulika na serikali, kinajitolea kwa ajili ya kufanya majukumu ya amani, ulinzi, kujituma na kujitolea ndani ya taifa letu, lakini nje ya taifa letu. Sasa kwa sisi mkoa wa Ruvuma, Scout imeimarisha katika ngazi ya shule, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Yako majukumu ya kimsingi ambayo Scout wanaifanya. Kwanza, kujitolea katika shughuli mbalimbali za serikali ikiwemo kuimarisha ulinzi na usalama, lakini kuwapokea wageni mbalimbali, kushiriki kwenye shughuli za msingi kama timu yetu ya taifa kwenye shughuli za mwenge. Lakini vile vile Scout wanafanya kazi za kutunza mazingira katika maeneo yao, lakini katika taasisi zile za serikali. Lakini msingi wa kikao chetu cha leo ilikuwa ni kuwaimarisha scout, kuwajengea uwezo nje ya kufanya shughuli za scout, wao wana shughuli za kujitegemea iwapo kama za ujasiriamali. Kwa mfano, siku hizi tumewahimiza kila mmoja kwenye eneo ambayo alipo anaweza kuangalia fursa. Kama kuna fursa ya kufanya biashara, basi aweze kufanya biashara. Kama kuna fursa ya kulima, basi aweze kulima. Lakini tumeenda mbali zaidi, tumeimarisha kama scout iwe na kikundi cha watu 30. Katika watu wale 30 wanatakiwa wajisajiliwe na wapate utaratibu wote wa kujisajili, na hatimaye tuweze kuwasiliana na mamlaka husika katika ngazi husika, iwe ya halmashauri au manispaa, nao waweze kuingia kwenye lile kundi la vijana ambao wanastahili kupata mikopo, waweze kubuni kitu ambacho wanaweza kukifanya. Lakini nje ya hilo, tumesema scout pia wawe na upendo, wasiwe chanzo cha uvunjifu wa amani ya nchi yetu, wawe wazalendo, wawe watu wa mfano katika kutimiza wajibu wao kama scout. Kwa pamoja na hayo, tumewajengea pia uwezo wa kujitegemea kama scout katika siku ya leo. Lakini mwisho wa siku, baadhi ya scout wameanzisha miradi. Kwa mfano, manispaa wameanzisha mradi wa kufuga kuku, lakini pia wameanzisha mradi wa kufuga nyanya. Songea vijijini wameanzisha mradi wa shamba kule eneo la Mpitimbi. Sasa tunatarajia pia sisi kama scout mkoa kufanya ziara kupita kuangalia miradi hiyo inapofanyika katika maeneo, lakini pia kuibua miradi mingine kwa kushirikiana na scout kwenye maeneo ambayo hawajaibua hiyo miradi. Kwa hiyo kwa ujumla wake, siku ya leo tumetumia sana katika kujengeana uwezo na kuonyeshana, lakini pia tumepokea taarifa ya utekelezaji na ufanyaji wa kazi wa scout kwenye ngazi za wilaya.
Tunaamini vijana wakiandaliwa vizuri katika taifa hili, tunatumai kwamba taifa litabaki salama, na hii migogoro tunayoona na migongano leo haiwezi kuwepo. Lakini wana wajibu binafsi wa scout, wanafundishwa mbinu za kuweza kujitengenezea kipato wao wenyewe, kujishughulisha ili waweze kupata fedha, kuliko kusubiri tu kwamba leo yuko nyumbani anaamka na kudai fedha, kwamba mzazi amemtegemea mzazi. Anafundishwa njia mbadala. Tumeona katika ripoti ya leo vijana wa manispaa hapa Songea wana mradi wa kuku wameanzishwa ndani, wamejifunza wapi? Kwenye scout, ambapo hawakulipia hata gharama shilingi moja, lakini wanaendelea na kazi hizo wanazifanya. Lakini tuna miradi mikubwa kwenye eneo letu kule ambao Mpitimbi itafanyika kule. Tuna project eka 58.9 ile tutaitumia vizuri, wataanzisha shughuli za kilimo, watajiingizia kipato. Kwa hiyo tunaamini kwamba vijana wote na wazazi kwa ujumla tukiungana na scout katika kuwapatia elimu vijana wetu, tutakuwa na vijana ambao wanajituma, ambao wataongeza mapato kwa taifa, lakini jamii itabaki salama. Lakini hawa vijana ni wazalendo, lakini kulingana na dhana potofu iliyopo kwamba labda ni kikosi fulani hivi kwa ajili labda ya ulinzi wa usalama, hapana, hii sio dhana ambayo tunapaswa kuwa nao katika jamii. Ila scout ni scout ambaye amelelewa vizuri, anatengenezwa na anafaa kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa tukiwatumia vizuri, taifa linabaki salama, jamii inabaki salama na maendeleo ya nchi yanasonga mbele. Cha msingi wanahitaji tu kushikwa mkono, wasidharaulike. Ili kwa kufanya hivyo sasa, vijana wengi walioko mtaani kwa kweli tuna imani ya kwamba tukiungana kwa pamoja, serikali lakini na chama cha skauti.
Hatutakuwa na changamoto baada ya miaka kadhaa ijayo.